Jina langu ni Dr. Kedmon Mapana, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Nimeongoza msafara, nimeongoza Watanzania, tumejitokeza kwa wingi hapa katika uwanja wa ndege kumpokea kijana wetu Harmonize. Ameleta tuzo za kutosha katika tukio moja. Hiyo inaitwa ni hat trick. Kwa hiyo tuko hapa tunasubiri atoke. Basi nasi kama serikali ni muhimu kumpongeza na kumpa hamasa na kumwambia aendelee kufanya vizuri zaidi. Na unajua sanaa ni mashindano. Kwa hiyo kujitokeza kwetu kunamsaidia pia na yeye kuona kwamba anachokifanya aendelee kukifanya vizuri zaidi.
That was long ass flight from New York. But finally we in Addis Ababa, Ethiopia. We got more 2 hours. See you tomorrow. See you morning. Dar es Salaam. Let's shut it down the city. Tuzo zenu zinakuja, kunazo. See you.
Asubuhi, mabibi na bwana, Uganda Airlines. Unahitajika.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kinaendelea huko Tanzania jijini Dar es Salaam, na hii ni mara tu baada ya mtu mzima Harmonize Konde Boy, yani ile hayawi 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 sasa yamekuwa ni kwamba baada ya watu wengi sana kusubiri kwa muda mrefu sana kuona tu kwamba Harmonize anaweza anatua Tanzania, ni kwamba tokea wiki iliyopita alipata tunzo tatu kutoka katika tunzo ambazo zinaandaliwa kule Marekani zinazofahamika kwa jina la African Entertainment Awards, ambapo Harmonize bwana amebeba tunzo tatu katika hafla ya shughuli hiyo, ambapo tunzo alizochukua ni King of Bongo Flava, lakini pia vile vile kuna tunzo ya Best Music Video of the Year kwa mwaka 2023 ambapo ni video ya Single Again imechukua tunzo hiyo, lakini pia vile vile bila kusahau tunzo ya Artist of the Year kwa mwaka 2023. Hizo ndo tunzo ambazo Konde amezibeba kupitia tunzo hizo za African Entertainment Awards ambazo zimefanyika Marekani. Harmonize akakaa kule kwa muda wa wiki nzima na akafanya project mbili tatu, tukamwona akiwa yuko studio na bidada fulani ambao habari hiyo tulileta hapa hapa Trend TV, lakini pia vile vile tukamwona tena Harmonize akiwa anaandaa project yake Kama unakumbuka ile nyimbo ya I Made It ambayo alifanya na rapper kutoka Marekani anayefahamika kwa jina la Bobby Shmurda. Sasa wamefanya video tayari, and then baada ya hapo akatangaza kwamba rasmi atarudi na atapita katika maeneo tofauti tofauti hapa Tanzania mara tu baada ya touchdown, yani baada tu ya kufika ya kutua airport, akatangaza kwamba kuna baadhi ya maeneo atatembea kwa ajili na akiwa na tunzo kwa ajili tu ya kama maandamano fulani vinaweza kusema hivyo, kwa ajili ya kusherehekea na Watanzania baada ya yeye kubeba hizo tunzo tatu kutoka Marekani. Alisema kwamba atafika saa 6 mchana airport Buguruni, atapita mnamo saa 6 mchana hiyo, then Ilala mida ya saa 7 atakuwa Ilala na Kariakoo, alafu Kinondoni saa 8, saa 9 atakuwa Konde Village kule Salasala nyumbani kwake. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa na hivyo ndivyo ratiba ambavyo ilivyokuwa, na mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba of course Harmonize tayari ameshatua Tanzania kwa ajili ya hizo project, kwa ajili ya ameshatua Tanzania na hizo tunzo, na pale airport kama unavyoona ni kwamba alitokea akiwa na tunzo 4. Watu wanaweza kujiuliza kwamba okay, Harmonize ameshinda tunzo tatu, imekuwaje ameapia Tanzania airport pale Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa ameshika tunzo 4? Hii ya 4 imetoka wapi? Hii ya 4 bwana ni tunzo ya best collaboration ambayo ameichukua Rayvanny. Kwa hiyo Harmonize kwa vile alikuwa yuko Marekani akaamua aibebe amletee Rayvanny. Kama unavyofahamu ni kwamba kwa sasa hivi Rayvanny na Harmonize ni watu ambao wana ukaribu wa hali ya juu, yani ni washikaji, ni marafiki, wana mahusiano mazuri tu kama kawaida. Na hata jana Rayvanny pia alizungumza baadhi ya vitu, nitakuletea hizo update baadaye kuhusiana na vitu ambavyo Rayvanny amevizungumza kumuhusu Harmonize. So in short ni kwamba hawa jamaa bwana ni watu wa karibu, yani ni mtu na yani hawa, in short ni kwamba ni hawa ni marafiki kabisa, yani totally. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kwa sasa hivi ndo kama ulivyoona hapo ni kwamba watu wengi sana kiukweli wamejitokeza katika mapokezi ya kumpokea Harmonize pale airport, na tayari ameshaanza kupita baadhi ya maeneo jijini Dar es Salaam, na hapo jioni atakuwa majira ya saa 9 ikifika na nusu hivi, atakuwa saa 9 kwenda saa 10 atakuwa tayari ameshafika Konde Village pale nyumbani kwake Salasala jijini Dar es Salaam. Lakini katika mapokezi ya Harmonize wamejitokeza watu wengi sana, wakina Stan Bakora, mameneja, wasanii kama vile wakina Ibra, lakini pia vile vile amejitokeza Mr Pimbe, alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa kipaumbele, tuliona alishaanza hizi harakati tokea jana. Ukiachana na Mr Pimbe, alikuwa Stan Bakora kama nilivyosema, ambaye ameonyesha upendo wa hali ya juu kiasi kwamba ameprint mpaka t-shirt ikiwa inaonyesha picha ya Harmonize akiwa ameshinda tunzo zile tatu. Umeona bwana. Lakini pia vile vile uongozi, serikali, mwakilishi wa serikali naye pia alikuwepo pale, ambapo tulimuona pale katibu mtendaji wa BASATA Dr. Kedmon Mapana, na yeye pia alikuwepo pale uwanja wa Julius Kambarage Nyerere Airport jijini Dar es Salaam kwa ajili tu ya kumpokea Harmonize, na pia vile vile akazungumza machache kuhusiana na kitu ambacho kimemfanya awepo pale, jinsi gani amekuwa impressed na the way ambavyo Harmonize anavyofanya vizuri katika muziki wa Bongo Flava na the way ambavyo anazidi kuliwakilisha taifa la Tanzania kwa ujumla, na vitu vingine vingi sana. So kwa sasa hivi ni kwamba Dar es Salaam imezizima kwa kiasi chake baada ya Harmonize kuonekana kuzileta hizo tuzo tatu Tanzania. So ni kwamba amekaa Marekani kwa muda wa wiki mbili, by the way alikaa kule wiki nzima ile ya tunzo kwa sababu aliperform, then baada ya hapo tukamwona akiwa kule, then the wiki iliyofuata ambayo ni wiki iliyopita hapa ni kwamba Harmonize akaonekana akiwa anafanya hizo project. Baada ya hizo project kumalizika, then amerudi, na hayo ndo mapokezi yake the way yalivyokuwa. Hata pale airport palikuwa hapatoshi, na kuna vitu vingi vingi sana ambavyo vimeibuka kuhusiana tu kufuatia kwa Harmonize kurudi Tanzania. Kuna watu wengi sana wamezungumza mambo mengi, na kuna mambo mengine kibao mapya ambayo yamezungumzwa kuhusiana na issue ya mapokezi hayo ya Harmonize. So kuna baadhi ya vitu bado sasa hivi hapa tunavifuatilia, tutakapopata mwafaka na tukiwa 100% sure, basi moja kwa moja tutarudi kwa ajili ya kuzungumza au tutakuletea hizo update tena kwa mara nyingine. Ukiwa kama mdau, nadhani utaelewa kwamba ni nini hasa ambacho kinaendelea mara tu baada ya mapokezi ya Harmonize hapa Tanzania. So cha msingi kwako wewe niendelea tu kuwa karibu na channel yetu, hakikisha unakuwa karibu nasi pia vile vile weka maoni yako hapo chini katika comment section. Na hakikisha tu ukai mbali kwa sababu mambo ni mengi kweli kweli. Muda mchache tutajitahidi kukuletea update back to back kuhusiana na matukio ambayo yanaendelea sasa hivi hapa town, hususan kuhusiana na swala zima la Harmonize kurudi Tanzania na tunzo tatu, na pia vile vile sio tu tatu, ya nne. Ya nne ni ile ambayo ni ya Rayvanny amembebea vile vile. So hakikisha unakuwa karibu nasi, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe, una like, una share, una comment na una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.